Sehemu ya tatu tunaendelea na somo letu linalohusiana na vyakula ambavyo ni muhimu kwa mwanamke ambaye ni tuende kuangalia makundi ya vyakula pamoja na madini mbalimbali, matunda na nini ambavyo unatakiwa uviongeze zaidi katika kipindi cha kwanza.
Kwa leo tunataka mjamzito. Grupu la ujauzito
Ni matunda ambayo ni fresh fruits. Yes, group hili ni matunda kiujumla. Tunataka upate matunda kwa kiasi kikubwa kwa mwanamke ambaye mwanamke huyu kuweza kupata choo vizuri, kwa sababu mwanamke mjamzito tunataka awe anapata choo vizuri, choo kikubwa.
kumsaidia ni mjamzito,
Kwa hivyo itamwepusha na kitu.
lakini kitu kinachoitwa
La pili ni group la jamii za mbegu mbegu pamoja na karanga, nuts and seeds. Hizi karanga aina zote ukizipata ni vizuri uzitumie, kwa sababu zinatuzalishia kwa kiasi kikubwa mafuta omega ya 3 ambayo tunaita alpha linoleic acid. Inapatikana kwa kiasi kikubwa sana kwenye hilo group. Na group lingine huingia lemon au limao. Inaweza ikapunguza ile hali ya kichefuchefu ambayo inakuta wanawake wengi wenye ni group la soya pamoja na bidhaa zake.
grupu la nne wajawazito.
So anaweza akatumia maziwa ya tano linaingia apple.
Grupu la soya
Apple kwa Kiswahili tunaita ni tufaa. Unasaidia sana katika matatizo ya kutopata choo, lakini hufanya kiumbe kisizaliwe matatizo ya asthma au pumu. Na group la sita ni vyakula ambavyo vinakaushwa. Kwa mfano hizi jamii za matunda fulani, kwa mfano kama hizo raisins, apricots, dates, hizo tende. Tende kuna hizo jamii za mizabibu zilizokaushwa, zinauzwa maeneo mbalimbali, zinakuwaga na sukari nyingi sana. Zinakuwa zinaweza zikafaa, ila asitumie kwa kiasi ile mwanamke kupata choo vizuri, lakini zina calories au calorie kwa kiasi kikubwa.
kikubwa.
Na pia tunasema zina sukari ambayo ni asili, inaweza kumsaidia kwa namna moja.
Grupu la saba
Saba ni inaingia jamii za maharage. La nane ni avocado au parachichi. Ni tunda ambalo kwa kiasi kikubwa ina uwezo mkubwa sana wa kutuongeza omega mafuta aina omega ya 9, lakini ina protini kwa kiasi.
grupu la
9 ni carrot au carrot. Carrot ni chakula ambacho ni kizuri sana na kinaweza kikatumika, ni jamii za mboga. Yes, jamii pia matatizo ya kiungulia kwa wanawake wajawazito na kichefuchefu.
inaweza kasaidia.
Group namba 10 ni spinach. Spinach ni mboga ambayo ni nzuri sana, calcium kwa kiasi kikubwa sana kwa mwanamke mjamzito, lakini pia ina kiasi kikubwa sana cha folate na vitamini A. Group namba 11 ni mboga tunaita broccoli. Ni nzuri sana kwa mwanamke ambayo ni mjamzito kwa sababu ina kiwango kikubwa cha vitamini B ya 9 tunaita folate kwa kiasi kikubwa, na inaenda kuimarisha mifupa yake na calcium, lakini inapambana hata na matatizo ya kansa. Group namba 12 ni pamoja na saladi. Pendekeza sana saladi ya matunda kuliko juisi ya matunda. Juisi ya matunda inaweza kaongeza uzito na wengine unakuta wanaongeza.
Namba 13
Tatu ni pamoja na juisi ya machungwa. Group namba 14 ni jamii za ngano. Yes. Kwenye ngano tunapata virutubisho vingi sana.